Mungu wetu, Baba yetu mwema, uliyejaa upendo, mwingi wa rehema, mwingi wa huruma, siye mwepesi wa hasira, naye samehe dhambi na makosa, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa kuwa imekupendeza leo tuweze kufika mahali hapa, na Bwana tumekuja ukiwa unatufahamu jinsi tulivyo na namna ambavyo tumekuwa tukienenda kwa juma zima. Bwana, samehe dhambi na makosa yetu, ili ibada hii ikapate kibali machoni pako. Tunaomba utupatie Roho wako mwema awe pamoja nasi, atawale maneno yetu, atawale mawazo yetu, atawale matendo yetu, ili ibada ikapate kibali machoni pako, na kila mmoja aliyekuja siku ya leo anapotoka mahali hapa atoke akiwa ameuona uso wa mwana wako Yesu Kristo. Tunaamini ya kwamba utakuwa kati yetu, kwa kuwa ni ombi katika jina la Yesu, amina.
Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ibada ya leo ambayo tuko ndani ya wakati, bado tuko saa 5. Kwa hiyo ibada yetu usichoke, bado ni mapema. Kabla hatujaendelea, nilete utambulisho mbele yenu, utambulisho wa pande mbili, kwa maana ya wahudumu wa huduma kuu, lakini pia wahudumu wa ushirika mtakatifu. Wahudumu wa huduma kuu wanaonekana hapa mbele. Mtu wa kwanza anaitwa Anna Gervas, asimame awapungie mkono. Mtu wa pili anaitwa Bernardo Msiani, simame pia wapungie mkono. Mtu anayefuata ni Pastor Elibariki Mshombe, atakuwa na muda wa kuzungumza nasi sana, yeye sitamsimamisha kwa muda huu. Lakini pia yupo mkono wangu wa kulia naitwa Musa Keredo, naye asimame awapungie mkono. Hao watu hawajahudumu kwa sehemu yao, watakapohudumu yawezekana itajulikana wamekuja kwa huduma ipi. Bwana asifiwe. Lakini tunao wahudumu wa ushirika mtakatifu ambao uko mbele yetu. Mtu wa kwanza anaitwa Pendo ya Bosi, asimame wapungie mkono. Mtu mwingine anaitwa Sedekia Gabriel, naye asimame wapungie mkono. Lakini pia tunaye Osto Silvanus, naye karibu kwa kuwapungia mkono watu wa Mungu.
Haleluya.
Tunaye Esther Elia, karibu kwa kuwapungia mkono.
Bwana ni mwema.
Lakini pia tunaye Maria Patrick, karibu kwa ajili ya kuwapungia mkono watu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Nasemaje kwa huduma? Waswahili wanasema wale wa kushiba wanaonekana mapema. Haleluya. Hao watu walivyojipanga inaonekana mambo ni mazuri. Basi nikaribishe, lakini pia nawe nikukaribishe kuandaa wimbo wa namba 138. Mwimbishaji akijiandaa kwa ajili ya kutuongoza kwa wimbo huo, na kwaya ambayo naiomba ituendeshe kwa wimbo huo ni kwaya ya vijana, itakuwa hapa mbele. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Fungu kuu inapatikana kitabu cha Marko 14 na lile fungu la 50 hadi la 52. Marko 14 fungu lile la 50 hadi 52. Neno la Bwana linasema, ndipo wakamwacha wakakimbia wote. 51. Na kijana mmoja alimfuata amejitanda mwili wake nguo ya kitani, wakamkamata.
52. Naye akaiacha ile nguo ya kitani akakimbia yu uchi. Mwisho maandiko matakatifu. Mungu awabariki.
Ukiniongoza nami nitaandama, nitakuandama kote, nami ulinifia. Kwa neema yako Bwana, napenda kuandama, ijapoparuza kwa miiba na fujo, nitangulia mbele, nami nitaandama, nitakuandama kote, nami ulinifia. Kwa neema yako Bwana, napenda kuandama, nijapo taabu na majaribu kote, nakumbuka shida yako, nami nitaandama. Kuandama kote, nami ulinifia. Kwa neema yako Bwana, napenda kuandama, nijapo ukiwa na mateso makali, wewe uliyatikisa, nami nitaandama, nitakuandama kote, nami ulinifia. Kwa neema yako Bwana, napenda kuandama, ijapo wanipeleka vilindini mwa giza, wewe uliyatikisa, nami nitaandama, nitakuandama kote, nami ulinifia. Kwa neema yako Bwana, napenda kuandama.
Mpendwa Baba yetu wa mbinguni, uishie na kutawala milele zote, jina lako litukuzwe. Asante kwa ibada nzuri ya mchana wa leo. Asante kwa sababu umekuwa nasi tangu vipindi vilivyopita, na kwa neema yako umeendelea kutuhudumia hata wakati huu. Jina lako litukuzwe. Mbele yetu tunazo huduma za uimbaji, huduma za kutoa zaka na sadaka. Tunayo huduma pia ya neno lako takatifu. Tunaomba huduma hizi zote zikapate kibali machoni pako na ukapate kuzibariki. Bariki pasta wetu ambaye amekuja kwa ajili ya kutulisha neno lako. Mtumie kama chombo, lakini mnenaji akawe ni wewe. Mapenzi yako yakatimizwa katika ibada ya Baba, na kushukuru kwa jina la Yesu.
Tuombe anayechukua.
Ulinda mji walindao wakesha bure, afanya kitu ovyo huwazingira warudisha mali yake. Wajiweke hazina mbinguni, ambapo wevi na nondo havitaharibu. Wajiweke hazina mbinguni, ambapo wevi na nondo havitaharibu. Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure, afanya kitu ovyo huwazingira warudisha mali yake. Wajiweke hazina mbinguni, ambapo wevi na nondo havitaharibu. Wajiweke hazina mbinguni, ambapo wevi na nondo havitaharibu. Wanyama na ndege wote wa angani, hayo waliowachukua mtini mwangu. Ningekuwa na njaa ningechinja nile, kama sivyo ama.
Nchi na vinavyoijaza na wakaao wote ni mali ya Mungu. Wanyama na ndege wote wa angani, hayawani wa mwitu wote ni wangu. Nani aheshimishaye watu kati ya hao wanadamu? Atuza uhai wa vyote, ahesabuye miaka ya wanadamu. Tumrudishieni Muumba kwa ukarimu wake anaotutendea. Tumrudishieni Muumba kwa ukarimu wake anaotutendea. Nani aheshimishaye watu kati ya hao wanadamu? Atuza uhai wa vyote, ahesabuye miaka ya angani, hayawani wa mwitu wote ni wangu. Ningekuwa na njaa, wanyama na ndege wote wa angani, hayawani wa mwitu wote ni wangu. Ningekuwa na njaa ningechinja nile, kama sivyo anga ningeliwaambia nchi na vinavyoijaza na wakaao wote ni mali ya Mungu.
Enda vizuri, jina la Bwana litukuzwe. Niwapongeze washiriki kwa utaratibu ambao mmeuzingatia, lakini pia kwaya niwapongeze kwa kuimba vizuri, kwa kujiamini. Mungu awabariki. Tunaendelea, nikaribishe kwaya ya kanisa kwa ajili ya kumkaribisha mchungaji wetu kwa ajili ya neno la mchana wa leo.
Yuda alimsaliti Yesu mwana wa Mungu kwa vipande vya fedha, vipande 30. Alimwaga damu ya Yesu, damu isiyo na hatia. Dhambi ikaandikwa kwa kalamu ya chuma. Dhambi ya Yuda haitafutika hata milele, ni kuangamia, na wengi leo wataangamia kama vile Yuda wasipotubu. Dhambi ya Yuda haitafutika hata milele, ni kuangamia, na wengi leo wataangamia kama vile Yuda wasipotubu. Yuda alitembea pamoja naye Yesu, alikuwa mhazini wa mali walizopata. Pia alishuhudia uwezo wa Bwana Yesu, lakini alikuwa nao moyo wa kumsaliti. Dhambi ya Yuda haitafutika hata milele, ni kuangamia, na wengi leo wataangamia kama vile Yuda wasipotubu. Dhambi ya Yuda haitafutika hata milele, ni kuangamia, na wengi leo wataangamia kama vile Yuda wasipotubu. Hata leo akina Yuda ni wengi waitwa ni wacha Mungu, kumbe ni wapagani, waliaibisha kanisa kwa matendo maovu, wamsulubisha Yesu kwa mara ya pili. Dhambi ya Yuda haitafutika hata milele, ni kuangamia, na wengi leo.
Milele ni kuangamia, na wengi leo wataangamia kama vile Yuda wasipotubu.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo amjambo. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha leo tuweze kufika mahali hapa kwenye ibada hii, hasa siku ya leo, siku ya Pasaka. Jina la Bwana litukuzwe. Kabla ya kufika hapa, nilikuwa nimeanzia kule Ngaralambe, kulikuwa kuna changizo maalum la vyombo na niliwaahidi ya kwamba nitakuwepo na ilibidi niwepo, na hivyo nao wanawasalimu. Baada ya hapo ndipo nimefika hapa kwenu kwa ajili ya huduma hii maalumu. Mungu awabariki sana, ninafurahi kuwa hapa. Hongereni sana. Nafikiri miongoni mwa makanisa machache huenda ikawa ni la kwanza, kama kumbukumbu zangu haziko zinataka kupotea, nafikiri ni la kwanza kukuta kuna utaratibu mzuri wa ile huduma ya kwanza ya kuoshana miguu na usafi ukiwa umezingatiwa vizuri. Nadhani ni nyinyi ndio wa kwanza. Mungu awabariki sana. Nafikiri pia ni kanisa la kwanza ambalo nimekuta utaratibu huko pia vizuri wa kuwafanya hata wale wanaopenda kukimbia kimbia wawepo kwenye huduma hii. Mungu awabariki. Maana ni kweli tumepewa namna mbili kwenye kanuni. Ukianza na huduma kuu alafu ndio mkatoka mkaenda kwenye huduma ya kuoshana miguu, wengi huwa wanakimbia. Lakini hili la kuanza kuoshana miguu alafu baadaye mnaingia kwenye huduma kuu, ndipo mnakwenda kwenye meza, linawafanya hata wale waliokuwa na mioyo ya kukimbia wabaki. Mungu awabariki sana. Na wapendwa katika Kristo, ninafikiri sasa ni washukuru watangulizi wenzangu kwaya ambazo zimekuwa zikileta jumbe mbalimbali. Mungu awabariki sana waimbaji. Basi kwa kusema hayo, hebu tuombe kidogo. Mungu wetu na Baba yetu mwema, muda umefika wa wewe mwenyewe kusema nasi. Tunakuomba useme nasi na utupatie masikio ya kusikia, ili kwamba yote yatakayonenwa siku ya leo yakatujenge, yakatuimarishe katika jina la Yesu, amina. Kichwa cha somo kinasema hofu itakupeleka mbali na Yesu ukiwa uchi. Hofu itakupeleka mbali na Yesu ukiwa uchi. Hofu ni ile hali ya kuwa na mashaka, ni ile hali ya kuwa na wasiwasi, ni kutokuwa na uwezo wa kujiamini. Na wapendwa, kama kuna kitu kibaya katika maisha ni kuwa na hofu. Maana ukiwa tu na hofu utakosa ujasiri. Ukikosa ujasiri, wapendwa, hautaweza kufanikisha jambo lolote. Wakati mimi ninasoma shule ya msingi, kuna kisa wakati ule kilikuwa kimeenea, sikukifuatilia kama ni cha kweli au ni cha uongo, lakini ninakikumbuka na nataka nikitumie mahali hapa kwenye hofu. Anasema wakati ule kulikuwa kuna wezi, na wezi hawa wao walikuwa ni wana namna ya pekee. Wao walikuwa ni wezi wa majeneza kule Dar es Salaam. Yaani ikitokea msiba, mmelia, mmeomboleza, mmeona mwili kwa mara ya mwisho, mmekwenda kwenye malalo, mmefukia, wale jamaa wao wanakuja usiku. Maana wakija usiku wanafukua kaburi. Wakifukua kaburi wanafunua ile jeneza, wanachukua mwili, Wanaweka hapo, wanachukua jeneza, wanalitoa, wanakwenda, wanasafisha vizuri, wanaweka dukani, linauzwa tena. Sasa ikawa imeenea na watu wakawa wanasikia tetesi hizo. Polisi siku moja wakasema, tutaweka mtego, tutaweka mtego. Katokea simba mmoja wa mtu mmoja ambaye alikuwa na uwezo. Unajua wenye uwezo huwa wanachongewa na jeneza zuri. Jeneza likachongwa zuri zuri mno, kwa sababu alikuwa na uwezo, ana pesa. Na basi wakaenda wakaomboleza, wakaona mwili kwa mara ya mwisho, wakaenda kwenye malalo wakaweka, walivyoweka wakafukia, wakarudi nyumbani. Usiku kama nane, wale jamaa wakasema twendeni, maana hata hivyo ni zuri, tutapata na pesa. Wakaenda kio watano, kafika pale, shughuli ikaanza, fukua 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 fukua, wakafukua. Fika kwenye jeneza ni hili hapa, haya fungua, ikafunguliwa, mwili ukawekwa pembeni. Mwili ulipokuwa umewekwa pembeni, wamelitoa jeneza, wako wanafukia sasa ili waondoke nalo. Ghafla wakaona gari ya polisi iko pale. Akasema sasa leo tumekamatwa. Wakashauriana, tunafanya nini sasa? Wakasema tunakimbia, tunakimbia. Mmoja akasema sikilizeni, nyinyi kimbieni, ila mimi sikimbii. Mnisaidie tu kufanya kazi moja. Wakamwambia kazi gani? Sasa nyinyi mnitwishe tu niliweke hapa kwenye mgongo hivi, wakiliweka alafu nyinyi mkimbie. Akamwekea bwana. Walipomwekea akatoka akaanza kutembea. Askari nao wanakuja wanasema leo tunakamata wezi. Askari wanakuja na jamaa naye anatembea, anatembea. Alipoona askari wako mita chache akaanza kusema, mimi niliwaambia nikifa wasinizike huku, wao wamenizika huku, sasa nakwenda kujizika mwenyewe. Mimi niliwaambia nikifa wasinizike huku, sasa wamenizika, sasa nakwenda kujizika mwenyewe. Askari waliposikia akasema, anasemaje? Walisema wasimzike, sasa anajizika. Wapendwa, hofu, hofu ni kitu kibaya. Kwenye kitabu cha Marko 4 lile fungu la 50 mpaka la 52 kuna kisa cha kijana, kisa kifupi mno cha kijana aliyekuwa na hofu, na ningependa msomaji sasa asome. Nipate mtu ambaye ameshapata asome, asome taratibu tu, huku na mimi nikiwa ninafuatilia nyuma. Marko sura ya 14 fungu ni kuanzia lile la 50 mpaka 52.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
ndipo wakamwacha
ndipo wakamwacha
wakakimbia wote.
wakakimbia wote. Hao ni wanafunzi. Walipoona ya kwamba sasa wamekuja askari wa Kirumi na wamekuja wakiwa na silaha na sasa wako na Yesu, akaona hapana, hapa tumwache tukimbie. Ehe, endelea.
Na kijana mmoja alimfuata
Kijana mmoja yeye kati ya wale waliokuwa na Yesu, yeye aliendelea kumfuata, akaendelea kubaki pale.
amejitanda mwili wake nguo ya kitani,
Alikuwa amevaa nguo ya kitani, wakamkamata.
wakamkamata. Naye akaiacha ile nguo ya kitani akakimbia
Naye baada ya kuwa amekamatwa, akaiacha ile nguo ya kitani, akafanya nini?
yu uchi.
Akakimbia akiwa uchi. Wachunguzi wa Biblia wanasema huyu kwa kuwa kisa hiki kinapatikana kwa Marko yeye mwenyewe, huenda alikuwa ni yeye. Wengine wote walipokuwa wamekimbia, yeye akasema mimi ngoja nibaki nione itakuwaje. Alipobaki na wamekuja pale askari wa Kirumi, wakamkuta sasa Yesu na yeye mwenyewe, wakamkamata na yeye. Alipoona kumbe kuna kukamatwa kweli, akaacha na zile nguo za kitani alizokuwa amevaa, akakimbia akiwa uchi. Unajua ni kwa sababu hauelewi nguo za kitani. Nguo za kitani zilikuwa zinavaliwa na watu wenye uwezo. Lo, wafalme Walikuwa wanavaa nguo za kitani kwa sababu zilikuwa zina thamani nyingi.
Yes.
Lakini si hivyo tu, Biblia yangu inaniambia makuhani wa ile hema takatifu walivaa nguo za kitani. Lakini si hivyo tu, Biblia yangu inaniambia Walawi walivaa nguo za kitani. Lakini si hivyo tu, Biblia inaniambia malaika yule ambaye alikuja kwenye sura ya 10 ya Danieli kumwelezea Danieli maana ya ile ndoto, naye alikuwa amevaa nguo ya kitani. Lakini hata kwenye kitabu cha Ufunuo malaika anaonekana aliyemwona Yohana alikuwa amevaa nguo ya kitani. Lakini hata Yesu sanda yake ilikuwa ni ya kitani. Na nikachukua muda kujifunza habari za nguo za kitani, ndipo ikanifikisha kwenye sura ya 19 ya kitabu cha Ufunuo fungu lile la 7 na la 8. Hebu msomaji soma hapo. Ufunuo sura 7 na la 8.
Kitabu neno la Bwana inasema,
Neno la Bwana linasema, na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake,
na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja,
kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja
na mkewe amejiweka tayari.
na mkewe amejiweka tayari.
Fungu la 8, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri
Fungu la 8, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri inayong'ara tena ni safi.
ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo
Sikiliza hapo hapo, naweza wakaanza kupigia mstari, nasema kwa maana hiyo kitani nzuri
ni matendo ya haki ya watakatifu,
ni matendo ya haki ya watu gani?
ya watakatifu.
Ya watakatifu. Sidhani ya kwamba Marko kipindi anavaa zile nguo za kitani, huenda sidhani kama alikuwa analijua jambo hili, lakini Biblia inaonyesha ya kwamba unapozungumza habari ya mavazi ya kitani, unazungumza habari ya matendo ya haki ya watakatifu. Lo?
Yes.
Sasa hebu nikurudishe kwenye kile kisa cha Marko. Marko yuko na Yesu, na inaonekana Marko yeye alikuwa jasiri kuliko wengine, na inaonekana Marko alikuwa na upendo kuliko wengine, na inaonekana Marko yeye hakutaka kusaliti au kumkana Yesu kama walivyo wengine. Yeye alibaki pale pale. Mavazi aliyovaa huenda yanaonyesha Marko yeye huenda alikuwa anamwamini Yesu, huenda pia alikuwa anajua ni nani anayemwamini kuliko wengine. Lakini cha ajabu kinachoonekana, hofu ya kukamatwa na askari wa Kirumi ikamfanya Marko asahau ya kwamba yuko na Yesu, ikamfanya Marko asahau ya kwamba yeye hakukimbia mapema, ikamfanya huenda Marko aone ya kwamba hukumu hii na mimi nitaunganishwa kwayo, huenda nitakufa, au hata kama sitakufa, huenda wakisema watamchapa mijeledi na mimi nitachapwa mijeledi pamoja naye, wakisema watamvisha taji ya miba na mimi nitavishwa taji ya miba, wakisema watamchoma mikuki na mimi nitachomwa mikuki, wakisema watamweka kwenye msalaba na mimi nitamweka kwenye msalaba. Na hofu ya namna hiyo na nyingine zote alizokuwa nazo zikamfanya Marko aache mavazi ya thamani yaliyokuwa ya gharama, lakini ajiponye nafsi yake kwa kukimbia akiwa uchi. Paulo kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 na fungu lile la 35 kuna maneno anatuambia, na maneno yale wapendwa, Sisi sote tulioko hapa yatusaidie kuelewa kile ambacho tunapaswa kukifanya kwa ajili ya imani yetu. Hebu msomaji soma.
Anasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Anasema ni nani, anauliza swali, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Je, ni dhiki au shida?
Ishia hapo hapo. Je, ni dhiki? Najua maana ya dhiki, nafikiri mnafahamu. Lakini kwa lugha nyingine dhiki, ili usikie mtu amepata dhiki, ujue ameteswa. Halo?
Yes.
Ameteswa. Na mimi ngoja niseme leo ndani ya kanisa kuna watu wanapitia changamoto, wanateswa. Wengine huenda nyumbani hakuna amani, wanateswa. Huenda wanapigwa, huenda wanakaripiwa, huenda wanagombezwa. Wapendwa, dhiki isikufanye uwe na hofu ya kukutenganisha na Yesu.
Amina.
Dhiki isikufanye uwe na hofu ukaacha mavazi ya thamani, ukaacha matendo mema, eti kwa sababu ya dhiki ukakimbia ukiwa uchi. Wapendwa, dhiki haipaswi kukutenganisha na Yesu. Lakini kingine amesema shida. Na mpaka sasa napozungumza shida tunazifahamu, hata tuliopo humu ndani ya kanisa tunajua shida. Kuna watu wanapitia shida ya uchumi ambao unaonekana kuwa ni mgumu kwake, anajaribu kila namna, anaona hapati pesa, na kuna wakati imefika anasema hata nguo nilizovaa hazifai kwenda kanisani. Wapendwa, nikutie moyo mchana wa leo, shida isikufanye uende mbali na upendo wa Kristo. Wapendwa, hata kama ni nguo moja hiyo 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 njoo nayo kuabudu Mungu, maana shida ile haikutenganishi na Yesu. Usiache mavazi yako ya thamani ya kitani nzuri eti kwa sababu ya shida. Lakini pia huenda kuna wengine wanahangaika, wanapata tabu, wanaugua, na hivyo wao wana shida kwenye afya zao. Wapendwa, hata iweje, hata ungeugua na kuugua na kuugua, shida isikutenganishe na upendo wa Kristo. Nakumbuka wakati ule Paulo, ingawa alikuwa ni mhudumu mzuri wa Injili, mwenye nguvu wa kwenda kwenye mataifa, lakini anasema alikuwa na mwiba, na anautaja vizuri, anazungumza ya kwamba macho yake alikuwa hayaoni vizuri, lakini kwa jambo hilo aliendelea mbele. Wapendwa, hata kama una shida namna gani, songa mbele. Kuna wengine wanasema mimi nina changamoto ya macho, sioni, na hivyo siwezi kusoma neno la Mungu. Wapendwa, unaacha mavazi ya thamani ya kitani. Wakati fulani tulikuwa tumekwenda kutenga kanisa fulani. Tulipokwenda kulitenga, wakati wa kutenga, mnajua huwa wanachagua na viongozi wa kanisa lile. No. Walipokuwa wamechagua kiongozi mmoja wa kanisa, ikaonekana yule mzee wa kanisa hajui kusoma. Swali, kwa nini mmemchagua? Wakasema, Pastor, kama kuna watu tulio nao ndani ya kanisa wanaojua na mafungu walioyakariri, yaani akienda pale mbele hata Biblia hana, lakini anakumbuka mafungu yote na anapanga ubiri, anahubiri, ni huyo mzee wa kanisa. Kamuuliza mzee wa kanisa, hujui kusoma, imekuwaje? Akasema, si nikija ndani ya kanisa huwa nasikia watu wanahubiriwa yale mafungu yanayotajwa, mimi ninakariri kitabu na ninakariri na maneno, na ni kitu cha ajabu sijawahi kukiona.
Amina.
Na wapendwa, sikiliza, mchungaji tulikuwa na Pastor Mawazo alipokuwa anafundisha, maana huwa wanafundishaga na misingi ya kanisa Alipokuwa anafundisha na kufundisha, akiuliza maswali, mzee yule ndio wa kwanza anajibu na anatoa, anasema Biblia imeandikwa kwenye kitabu fulani, na anakariri, anasema. Lakini humo humo ndani ya kanisa kuna watu wanajua kusoma na wamekwenda shule, lakini hawana fungu hata hili.
Hata moja.
Kwa habari ya upendo wako wewe mwenyewe binafsi na Mungu, wapendwa, niwaambie, hata kama ungekuwa kipofu Usingeweza kutenganishwa, usingeweza kuacha mavazi yako ya thamani ukakimbia ukiwa ni uchi eti kwa sababu ya shida. Wapendwa, kuna wengine leo hii tunapozungumza hawana miguu, lakini sikiliza, ni wa kwanza kuwahi ndani ya kanisa. Lakini kuna watu wana miguu na wanakaa karibu ya kanisa, lakini wanachelewa, na wengine hawaji kabisa, wanaacha mavazi yao ya thamani. Paulo anasema ni kitu gani kingine anazungumza?
Au ni adha.
Au adha. Adha ni kunyanyaswa, na unaweza ukanyanyaswa kwa sababu tu ya kabila, au unaweza ukanyanyaswa kwa sababu tu ya umbile, unaweza pia ukanyanyaswa kwa sababu ya jinsia. Kwa namna yoyote ile ambayo unaweza ukanyanyaswa na ukanyapaliliwa. Lakini mpendwa, nikuambie, hata kama ungekuwa unakuja ndani ya kanisa wanasema ananuka, wapendwa, hilo isingekutoa ndani ya kanisa, ungebaki kwa sababu unajua ya kwamba yapo mavazi ya kitani ambayo ndiyo matendo ya haki ya watakatifu, na hivyo kwa sababu hiyo siwezi kuyaacha kwa sababu ya Yesu, utakuja tu.
Amina.
Na kuna watu hawaji kanisani wanasema wananisema vibaya, wanaacha mavazi ya thamani kwa sababu ya kusemwa vibaya. Wapendwa, hilo haliwezi likakutenganisha na Mungu. Kingine anachosema ni kitu gani?
Au ni njaa.
Au njaa. Wengine wanasema siwezi kuja kanisani kwa sababu unajua mambo yangu sio mazuri, hajakaa sawa, uchumi wangu haujakaa vizuri. Kama ikitokea nimekuja ndani ya kanisa siku ya Sabato siku nzima sijaingiza chochote, nitafanya nini? Na hivyo unashangaa anayaacha mavazi ya kitani, anakimbia akiwa uchi kwa sababu ya njaa. Wapendwa, njaa hata kama ingekuwa inauma kiasi gani, usingetenganishwa na upendo wa Kristo. Kuna mwingine mahali fulani nilimkuta yeye amekariri Waadventista wa Sabato saa 6 kamili wanatakiwa wawe wametoka ndani ya kanisa, na hivyo yeye akija ndani ya kanisa ni saa ikifika ile saa 6 na njaa imekwisha kumuuma, maana amelizoesha tumbo lake, na hivyo anaangalia mhudumu, anaona mhudumu hamalizi, anaendelea tu kupiga mafungu, anasema ni fungu la mwisho, alafu anaongezea na fungu jingine, anasema sasa hapa kwa kweli haiwezekani. Anachukua bibi yake huyo, anakwenda. Wamela njaa, hata kama wangekaa mpaka saa 10 jioni isingekutenganisha na upendo wa Kristo. Maana sikiliza, kuna mavazi safi ya kitani ambayo ndiyo matendo ya haki ya watakatifu, na hivyo watakatifu wale kwa yale matendo ya haki ndiyo mambo yote ya kiroho, wasingetenganishwa kwa namna yoyote ile, kwa sababu ya upendo wa Kristo. Ataendelea kusonga mbele. Ninakumbuka wakati wa mwaka 824, 884 AD, mfalme wa Rumi aliyekuwa anaitwa Diocletian alipoingia kwenye madaraka, yeye alitaka watu wote katika utawala wote wawe na ibada moja, na hivyo akawa ameamua kutengeneza picha nzuri mno, picha yake yeye mwenyewe, na akachukua askari wake akawaambia, nendeni mkaweke kwenye kila eneo la ibada. Kama ni sinagogi, nendeni muweke picha. Kama ni hekalu, nendeni muweke picha. Kama ni wale wanaoabudu kwenye miti mikubwa, nendeni muweke picha. Na wale askari wakaenda wote wakasambaza zile picha, alafu tangazo likatoka ya kwamba kuanzia leo ibada itakuwa ni moja tu, wote watakaoabudu watakwenda kusujudia picha ya mfalme. Na wapendwa, wale wote waliokuwa na hofu ya kufa walisujudia. Lakini Bwana asifiwe, kwa sababu kulikuwa na waaminifu ambao walisema haiwezekani, na wakatoa picha ile wakatupa huko, wakasema tumekuja kuabudu Mungu. Ingawa walikumbwa na changamoto kubwa ya mateso, lakini walibaki kuwa waaminifu kwa Mungu. Wapendwa, hakuna chochote Kinachoweza kukufanya uache mavazi yako mazuri ya kitani na kukimbia ukiwa uchi. Wapendwa, hata kama ingekuwa ni kifo, Paulo anataja habari ya upanga, hata kama ingekuwa unatishiwa maisha, kwa sababu ya Yesu anapoingia ndani ya moyo, wapendwa, hakuna utaendelea kusimama pamoja na Yesu. Nawatia moyo. Unajua, wakati ule wamemkamata Yesu, wote waliokimbia walikimbia kwa sababu ya hofu, hofu ya kifo, hofu ya mateso, ikawafanya wote wakimbie wamwache. Petro alijitahidi kufuatilia kwa mbali, lakini baadaye na yeye alipoona wamemsonga kwa maswali mengi, akakana akasema simjui, ili adhabu ile iepushie mbali. Wapendwa, huenda kuna sehemu katika maisha yetu kwa sababu kadha wa kadha imetufanya tuwe mbali na upendo wa Kristo. Wengine wameacha kuwa waaminifu kutoa zaka na sadaka kwa sababu kadha wa kadha, wameacha mavazi ya thamani. Wengine wameacha hata kuja Jumatano kwenye ibada kwa sababu ya kadha wa kadha, wameacha mavazi mazuri ya kitani. Wengine wameacha kuwahi kanisani kwa sababu kadha wa kadha, wameacha mavazi mazuri ya kitani. Wengine wameacha hata na kwaya kwa sababu kadha wa kadha. Kwa sababu hizo wameacha mavazi mazuri ya kitani, wamekwenda uchi. Wapendwa, sikiliza. Yesu kwenye kitabu cha Ufunuo anasema anakuja kama mwivi, na heri yule aliyeendeleza usafi wa mavazi yake. Wapendwa, ni bora upatwe na yote, lakini Yesu abaki akiwa ndani ya moyo. Maana shida zinapita, dhiki zinapita, njaa zinapita, tabu zinapita, kifo kitapita, lakini Bwana Yesu atadumu milele.
Amin. Amen.
Na wote ambao wameacha vyote kwa ajili ya Yesu watadumu milele.
Amina.
Wangapi wanasema huenda Bwana, nilikuwa nimeacha mambo fulani ya kiroho kwa sababu kadha wa kadha, lakini unisaidie leo tunapokwenda kushiriki meza ya Bwana, unisamehe, unifanye kuwa imara, niache yote kwa sababu ya Yesu.
Amen.
Wasimame juu tunapokwenda kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, jina lako litukuzwe. Sante kwa fursa ya pekee ambayo umetupatia siku ya leo.
Amin.
Wenda kwa sababu ya njaa, wenda kwa sababu ya dhiki, wenda kwa sababu ya shida, wenda kwa sababu ya panga, wenda kwa sababu ya kusemwa vibaya, wenda kwa sababu ya manyanyaso, wenda kwa sababu ya mali, tumejaribiwa kukuacha ukatusamehe.
Amin.
Leo tunaposhiriki huduma hii takatifu ya ushirika, tunaomba sasa tukaunganishwe upya pamoja na Yesu. Utusaidie tunapokuwa tukishiriki, Bwana, tabu zetu na dhiki na shida tuzione kana kwamba ni za kupita, na wewe utadumu milele.
Amin.
Huenda kuna watu ambao kwa namna moja ama nyingine hata hawajajitoa kubatizwa, na huenda wangeshiriki, nao useme nao ili kusudi wakaamue kutoa maisha yao kwa Yesu, na Bwana na wao wakaweze siku moja kushiriki ushirika huu mtakatifu unaounganisha watu wako pamoja na mwanao mpendwa.
Amin. Amin.
Tunaamini hata huduma iliyoko mbele yetu sasa utakuwa pamoja nasi, kwa kuwa tumeomba katika jina la Yesu, amina.
Amin.
Na baadaye tutaenda katika huduma takatifu ya ushirika. Kabla hatujaenda katika upande wa pili wa huduma, Niwakaribishe wageni wetu waliotutembelea wakitamani kushiriki nasi huduma hii, na hivyo najua ni wengi tumewaalika kwa ajili ya huduma hii takatifu. Nianze na mkono wa kulia, wasimame watupungie mkono. Kama unaweza ukajitambulisha, kama haiwezekani basi inatosha. Amina. Jina? Asante, karibu sana. Wakati wote Bwana ni mwema.
Kwa majina Elizabeth Pascal, mshiriki wa kanisa la Midaho Mlimani.
Amina. Basi kama kuna wengine upande wa katikati, karibu. Upande wa mwisho,
Ni mwema wakati wote.
wakati wote Bwana ni mwema.
Kwa jina naitwa Elifelix Zakaria kutoka mtaa wa Rulembela, kanisa la Mji Mwema. Karibuni sana.
Asante, karibu pia. Kule kumsali kuna mshiriki mwenzetu hapa alibatizwa, nimsimamisha atupungie mkono. Baada ya hayo umeenda kule kanisani kule Mzani. Choke, bado tuna saa 6, na Mtume Paulo anatushauri tusipeleke haraka sana, kana kwamba sasa tunakata roho, na hata hivyo tumesikia katika neno la Mungu. Bwana asifiwe. Basi tunaenda katika huduma takatifu. Naomba kipande sasa cha ushirika mtakatifu. Taratibu utakuwa kama ifuatavyo. Wale wanaoleta mkate watatangulia, kwa maana anayeleta mkate atatangulia, anayeleta divai, na benchi itakayofikiwa, wale ambao wametawaza kwa ajili ya kushiriki watasimama. Wale ambao wametawaza kwa ajili ya kushiriki watasimama na watapokea mkate, watasubiriana. Wakishapokea wote ndio wanakaa, na hivyo tutasubiriana mpaka tutakaposikia amri kutoka kwa mhusika. Usipokee ukaanza kutumia mpaka utakaposikia amri ya kutumia, ndipo utakapotumia. Nafikiri kufikia hapo, niruhusu sasa huduma iendelee. Namba 113 umetajwa.
Marko sura ya 14 fungu la 22 nasema, nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa, akasema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Pendwa, hapa mbele wote, huu mkate si mwili halisi wa Yesu kama wengine wanavyodhani, isipokuwa huu mkate unawakilisha mwili wa Yesu ambao ulitolewa kwa ajili ya dhambi zetu. Na hivyo tunapokuwa tunatumia tukumbuke ya kwamba Yesu alitoa mwili wake kwa ajili yetu. Na tusiishie tu hapo, tukumbuke ya kwamba sisi nasi kama wafuasi wake tunapaswa hata ikibidi kutoa mwili wetu kwa ajili ya wengine na kwa ajili ya Yesu pia.
Amina.
Hivyo wakati huu niombe sisi tulioko hapa mbele tupige magoti kwa ajili ya ombi la mkate wetu. Mkombozi wetu, jina lako litukuzwe.
Amina.
Uliruhusu mwana wako akatoa mwili wake kwa ajili ya dhambi zetu.
Bwana, kitendo hicho kilifanya tukombolewe. Tunapokuwa tukitumia mkate huu, ukatukumbushe na sisi namna ambavyo tunapaswa kufanya, tukakubali kujitoa nafsi zetu kwa ajili ya watu wako wasiokufahamu, lakini pia tukakubali hata kutoa miili yetu kwa ajili ya kumtetea Yesu. Utusaidie, utuongoze katika jina la Yesu, amina. Kwenye kitabu hicho hicho cha Marko sura ya 14 fungu lile la 23 anasema, akatwaa kikombe akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Fungu la 24 akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Hapa kuna divai. Pendwa, divai hii si damu halisi ya Yesu, isipokuwa inatukumbusha tu ya kwamba Yesu alitoa damu yake kwa ajili yetu. Nasi pia kitendo hicho cha kutoa tukakumbuke kutoa kwa ajili ya wenzetu wanaohitaji wokovu. Tupige magoti tulioko hapa kwa ajili ya ombi la divai. Yetu wa mbinguni, kwa damu ya Yesu Kristo iliyotolewa pale Kalvari kwa ajili yetu, sasa tunasamehewa dhambi bure. Wokovu na neema zako ni bure. Ukatusaidie tukatumie fursa hiyo kwa ajili ya kuokolewa, lakini pia ukatusaidie tutumie fursa hiyo kwa ajili pia ya kutumika shambani mwako na kuwaleta wengi kwa Yesu ili nao wakaokolewa. Tunapotumia ukatuelekeze katika jambo hilo, na hatimaye tukajazwe nguvu, tukasimame imara, tukijua ya kwamba tumepewa jukumu kwa ajili ya kazi yako ya utume. Tunaamini utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu, amina. Mkate peleka, itakapoisha utakuja tutakupatia. Na yule wa divai yuko wapi? Peleka. Kanuni yetu ya kanisa ina namna mbili. Namna ya kwanza ni ya kusubiri mikate kwanza ije na watu wakatumia, alafu baadaye divai na watu wakatumia. Namna ya pili ni kuviruhusu vyote viende kwa wakati mmoja, na hii ndio ambayo tumetumia leo, isipokuwa kama tangazo lilivyotoka awali, usitumie mpaka utakaporuhusiwa, na hata utakaporuhusiwa ukumbuke tunaanza kutumia mkate kwanza, ndipo baadaye divai. Ingawa una njaa, usile kama anayekula maandazi na chai. Hello? Yes. Tumia mkate kwanza uishe, alafu baadaye utatumia divai. Wakati wanaendelea kugawa, kama kuna mtu ana ushuhuda matendo makuu ambayo Mungu amemtendea kwenye maisha yake, ni nafasi yako sasa hivi unaweza ukawa unashuhudia. Kama yupo, unaweza ukampatia nafasi. Je, yupo? Tunapewa tuwe tunaimba nyimbo za Kristo. Karibu kiongozi.
Jamani, tuimbe kama tunamhara.
Wimbo namba 198.
Unifanya mshindi wakati zote, nitimize sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kutii, hayaisha kuokoa. Nilitubu nishike, ni mnyonge nishike, ni mchafu na njaa, nioshe chini na kwenda kaburini, enzini, roho yangu na iwe
Wimbo namba 178 umetajwa. 170.
Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, kondo milele hata milele. Nitapafikia lini na kubarikiwa na uso. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye na kondoo milele hata furaha yangu.
Wimbo namba 97 umetajwa.
Ila damu yake Yesu,
Wala udhuru tena,
ila damu yake Yesu.
Hakuna
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya Yesu.
Na divai au mkate kudondoka chini,
Nyosha tu mkono,
basi kama hakuna tumie huo.
waweza ukawaona mashemasi ili waweze kukupatia hiyo huduma. Kikombe weka chini, usihangaike nacho. Baada ya huduma utakusanya.
Pia wanasema walipokwisha kumaliza kutumia waliimba, alafu baada ya kuimba wakaenda katika milima ya Mizeituni. Sisi tuenda milima ya Mizeituni sasa ni nyumba zetu huko, ambapo tutaenda tupate chakula cha mchana na kurejea hapa kwa ajili ya mafundisho kama ambavyo mmetangaziwa, bila kusahau matangazo, wale wote walioombwa kubaki, wale waimbaji na wale wengine wabaki. Tusimame na wimbo ule Nimekombolewa na Yesu namba ngapi? Baada ya kuimba tutapata ombi la mwisho na kisha kwenda. Nimekombolewa na Yesu
Na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti yake, mimi ni mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli, kukombolewa na furahi kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, mimi ni mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli, nitamwona mfalme wangu katika uzuri wake, ambaye najifurahisha katika torati yake. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda sitakuja ili alipo niwepo. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwema, asante kwa sababu mwana wako wa pekee alijitoa kwa ajili yetu.
Amen.
Bwana, tumemaliza kushiriki mkate na divai, ukatusaidie tusiwe kama Yuda na Petro, maana wao baada ya kushiriki mkate na divai walimsaliti Yesu na kumkana. Utusaidie sisi Tunapotoka hapa, tuendelee kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tukamtangaze kwa watu wote wasiomfahamu ili nao waweze kukombolewa. Tunakuomba ukatusaidie tukasimame imara dhidi ya dhiki, tukasimame imara dhidi ya shida, tukasimame imara dhidi ya adha, tukasimame imara dhidi ya njaa, dhidi ya upanga, ili Bwana mavazi yale mazuri ya kitani yaendelee kuficha aibu yetu, na hatimaye Yesu anapokuja tukapate uzima wa milele. Tunakuomba kwa masaa ya Sabato yaliyobaki ukatawale ndani yetu, na hata baada ya Sabato ukaendelee kutawala, ili Bwana tukatumike kama vyombo vyako viteule kwa ajili ya kuwafikishia wengine habari njema. Tunakuomba hata katika vipindi vya mchana uwe pamoja nasi. Tunaamini Bwana utafanya hivyo, kwani ndilo ombi letu katika jina la Yesu, amina. Mungu awabariki.